Sasa huwezi ukaingia kwenye gofu, hili ni gofu. Hii lazima irudiwe.
Zimeendelea kushuhudiwa ziara mbalimbali za ukaguzi wa utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo nchini Tanzania zikifanywa na viongozi mbalimbali, lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasonga mbele kimaendeleo. Sasa ni zamu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyang'hwale mkoani Geita, Alhaji Adam Mtole, amefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo wilayani Nyang'hwale, ikiwa ni jukumu la kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, huku uzembe wa baadhi ya watumishi ukimchukiza.
Injinia, hutakiwi kucheza mbali baba. Uko wapi?
Nipo hapa mkuu.
Hii nini?
Hiyo rangi inabanduka
Kwa nini inabanduka wakati mpya nyumba haijafanya hata kazi?
kwa sababu
Wewe ulishazoea kuona kuacha siku hiyo hiyo.
hapana, hizi nyumba zinajengwa, zinaanza kujengwa na nguvu za wananchi, mara nyingi hawaweki DPC.
Eh. Hiyo sio sababu. Ukiniambia nguvu za wananchi, kwani yeye hastahili kusimamia mwananchi?
Hapana, hiyo DPC inazuia maji kupanda.
Eh?
Sasa
Sasa hata mwananchi hata kama anajenga yeye mwenyewe, kazi yako ni nini? Eh? Kwa hiyo cha bure na cha fedha ni vitu vili tofauti.
ni ushauri. Hapana,
Hii ni mali ya serikali. Taratibu za serikali wanazijua. Eh? Kwa hiyo sisi tunapokuja tunaangalia ubora lakini na value for money, si ndio?
ndio.
Je, mradi uko sawa na amount iliyotajwa? Lakini je, una ubora? Sasa unapotuambia kwamba eti nguvu za wananchi, nguvu za wananchi ndio za kuboronga. Eh, engineer?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Eh?
kwanza injinia anatakiwa kuombe radhi.
Eh?
Maana yake nini kusema nguvu ya wananchi?
Eh? Eh.
Anatakiwa kuombe radhi kabisa, kwa sababu nguvu ya wananchi, tunahamasisha wananchi kujenga, lakini pia wasimamiwe na mainjinia, ndio maana wapo kama wataalamu, na kinachotakiwa wao ndo wanatakiwa kushauri, lakini sio kwa maana wananchi wanajenga bila kufuata ushauri wa wataalamu.
Ndio maana yake.
Nguvu ya wananchi maana yake nini?
Au kuna haja gani ya wewe kuwa kwenye hii wilaya? Kama wananchi watakuwa wanajenga, yani liende liende tu basi. Kwa hiyo mradi utakaoletewa fedha wewe kuanzia chini mpaka juu na serikali ndio unaosimamia. Kwa hiyo wananchi hauhesabu kabisa kwamba ni mradi, si ndio?
Na uhesabu.
Hatuwezi kufika kwa staili hii. Sisi lazima tuwe wakali. Eh? Sisi tunamsaidia Mheshimiwa Rais.
Jengo bado halijaanza kutumika.
Mheshimiwa Rais halali, hii nchi ni kubwa. Kwa hiyo yeye hawezi akayajua haya. Sisi kama wasaidizi wake lazima tusimame imara kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Sasa unapotueleza kwamba nguvu za wananchi, nguvu za wananchi zenyewe hazina thamani sasa, ama hazihesabiki. Ni mwaka wako wa kwanza kufanya kazi, si ndio?
Wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo bado hujawa na uelewa zaidi, ama ni kujitoa fahamu, eh? Au uzalendo umekushinda? Eh, sasa hilo sio jibu. Sasa sisi hii hatuitaki. Hii hatuitaki. Nyumba haijaanza hata kufanya kazi. Nadhani ukiangalia kwanza kuna muda mfupi sana wa hii rangi. Na hapo nataka kutuambia kwamba umeshakamilisha, si ndio? Sasa huwezi ukaingia kwenye gofu, hili ni gofu. Hii lazima irudiwe.
Ndio.
Naomba unoti. Hatutakubali kupokea kitu ambacho ni chakavu wakati kinahesabika ni kipya na gharama zimetumika hapa.
Ndio.
Hapa lazima mrudie. Na hatutakubali na tutarudi tena kuja kujiridhisha hapa. Eh? Tunatumia gharama bwana. Mafuta gharama, sisi wenyewe gharama, tunakula chakula. Na sio kwamba tunapitia tu miradi, tunakagua miradi. Nini maana ya kukagua miradi sasa? Kama tutakuwa tutapita tu hivi hivi majibu ya kirahisi rahisi tu. Tunalindana kwa lipi sasa? Sisi lazima tufanye kazi bwana. Eh? Mheshimiwa Rais halali, wewe mwenyewe shahidi. Leo yuko hapa, kesho yuko pale. Eh? Anahangaika mama wa watu, analeta fedha. Eh? Wasimamizi wanakuwa hamna, ambao ni nyinyi tuliwapa zamana na kuwaamini. Biashara gani hiyo? Kama ni mbwai.
Pamoja na uwepo wa changamoto katika utekelezaji wa miradi hii, matarajio ya wengi ni pamoja na kuona faida zake kwa wananchi.
Mradi huu una faida zifuatazo. Faida ya kwanza, zahanati hii ikifunguliwa itasaidia kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Faida ya pili, itasaidia kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Faida ya tatu, itasaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Faida ya nne, itawapunguzia wananchi adha ya kutembea umbali mrefu.
Sambamba na hayo, Kiongozi huyu ametembelea mradi wa shule ya sekondari Tetemya, mradi ambao umefikia asilimia 98 ukiwa na jumla ya vyumba vya madarasa 8 ukigharimu kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 100.
Siwapongezi kwa maana ya kwamba mmemaliza, mmekamilisha. Nitakuja niwapongeze pale mtakapokamilisha mradi na uendane na fedha ambazo zimekusudiwa, na tunasema kusukuma wolf money, si ndio? Ili endane. Tutakuja kwa mara nyingine, tutakuja tuwakague, lakini pia tutakuja tuangalie thamani ya mradi kama ambavyo ilivyokusudiwa. Kama ambavyo taarifa yenu ilivyojieleza, serikali kuu imeweza kuwachangia takriban milioni 75, si ndio? Ni jambo jema sana. Ukiangalia viongozi wetu kwa kweli, hususan Mheshimiwa Rais ana nia nzuri sana. Ameamua kubeba sekta zote bila kuacha hata moja.
Kwa jina naitwa Agatha Asumani Marugumba, mwakilishi wa kata hii ya Nyang'hwale.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa walioambatana na mwenyekiti Mtore wametumia ziara hiyo kushauri na kupongeza jitihada za serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana kwa kuchukua hatua hii kuja kuendelea kututia moyo, kuja kuangalia maendeleo ya kata yetu ya Nyang'hwale. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mama yetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa, kwa kazi kubwa anazozifanya kwenye kata hii. Miradi mingi ameshusha. Kwa kweli tunamuombea Mungu, Mungu azidi kumtia nguvu na endelee kumpa maisha marefu.
Jengo liko vizuri, lakini kuna kasoro moja nimeiona, mchanga madini ujenzi haya wanapotoa ni pembeni tu ya jengo, yani ukienda hapo nyuma unaliona shimo, ukienda hapo unaliona. Sasa kwenye mchanga limekaaje? Isije ikawa tu mnabana matumizi ya ujenzi afu mnaharibu tena hapo, baadaye mtakuja mtumie gharama kubwa tena kuparekebisha. Kwa hiyo mimi niwaombe swala la mchanga mbadilishe utaratibu, mwagize mchanga kutoka sehemu nyingine, kazi ni nzuri iendelee.
Kubwa kabisa ni kupongeza tu, lakini kinachofuata, kwa sababu fedha inaonekana karibu na hiyo ya pili, malipo ya pili tayari yameshafika. Kama kunahitajika kuongezwa spidi, sijui kwa njia ipi ifanyike.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Nyang'hwale baada ya kutupia macho miradi hiyo, pia amezuru mradi wa ujenzi wa jengo la utawala wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale, kikundi cha kina mama wajasiriamali Jikomboe, pamoja na mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Nyang'hwale. Kutoka Geita, mimi ni God Bless Dula, News Update Media.